So hii issue ya Willy Paul na Diamondplatnumz, Willy Paul kusema ati Diamond ame disrespect event organizer na ye mwenyewe na kila kitu, lakini ukweli wa mambo ni kuwa Willy Paul ndiye alikuwa na makosa. Ambieni Willy Paul ukweli, yeye ndiye alikosea. Diamond hakutoka kwa stage ama hakutoka backstage akuja penye alikuwa amekaa akuje aanze kuvuruga show ya Willy Paul akiperform ati anataka yeye aperform. Willy Paul ndio alifanya hivyo. Kwa Diamond kama angekuwa na makosa, I mean, Diamond angekuwa na makosa kama ni yeye angetoka kwenye alikuwa kuja kuanza kusumbua Willy Paul ati anataka kuperform. The fact is that Wakenya wengi sana wanashutumu Diamondplatnumz wakisema oh, yeye ndiye alikosea Willy Paul. Lakini the fact is that Willy Paul ndiye alimkosea Diamondplatnumz. Diamond hakufanya makosa yoyote. Diamond alikuwa ana perform show yake kwa muda wake aliopangiwa na management na team na event organizers. Kwa nini Willy Paul asema anataka kuja kuperform wakati Diamond anaperform kwa stage? Ambieni Willy Paul ukweli, na hii nitawaambia ukweli. Willy Paul alikuwa anatafuta kiki na alikuwa anajua chenye anafanya. Willy Paul ametafuta kiki na Diamond for more than 10 years, kama mnakumbuka. Diamond anajaribu kumhepa, anajaribu kumhepa. For more than 10 years alikuwa anatafuta kiki na leo ndio ni kama amepata. I will tell you this for free wa Kenya. Mimi ni msanii, yes. Lakini kuna vitu tunaongea ukweli. Ambieni Pozze ukweli. Mwambieni ukweli. Mbona mnafanya Diamond aonekane kama ndio mbaya? Ambieni Pozze ukweli. Kama kweli hakuwa anatafuta kiki, kwa sababu ili usign contract ya show na ili ulipwe, unakuwa umeambiwa venye utafanya kwa show na umepangiwa mpaka lineup ya kuperform. Mtu fulani ataperform, mtu fulani ataperform, mwingine atafuata. Alijua kabisa kabisa Diamond ataperform mbele yake. Sasa kwa nini wakati Diamond anaperform, yani kwa nini akae muda yote alikuwa anajua show mpaka amepewa pesa na amelipwa. Alafu finally anakuja, yani anakuwa ana surprise watu kwa stage. How? Angekataa, angesema kwamba hapana, kama mimi na perform hapa sitaki show yenu, sichukui pesa yenu. Ndio angesema. Wakenya vipi? Achaneni na Diamond. Diamondplatnumz ni msanii mkubwa. Anatuwakilisha East Africa vizuri sana. And everything. Willy Paul anatafuta kiki. Ambieni Pozze ukweli, anatafuta kiki na Diamondplatnumz na ameipata. Lakini Diamond haongei kwa sababu yeye anajua kabisa huyu kijana amekuwa anaishi kumtafutia kiki kwa muda mrefu sana. So Wakenya manze, achana na Diamondplatnumz. Focusini na msanii wenu Willy Paul. Willy Paul siku hizi hata ametoa ngoma zake haziendi. Amefanya nini haziendi? Anafanya makolabo haziendi. Ameshinda kuenda ngoma yake hata before ngoma yake tufikishe 1 million views ni story. You know? So anatafuta mahali pa kutokea pia. Sasa tusiongee vibaya sana kwa jambo ya Diamond kwa sababu tu sio Mkenya. Unajua sometimes tuongee ukweli. Eti kwa sababu tu sio Mkenya tu sasa tuongee tu mpaka penye tunaona anaonewa tu. Una msee hata mwenyewe hata haongei. No, haongei kwa sababu anajua akijaribu kuongea tu nitakuwa more worse. So ambieni Pozze ukweli, aache upuzi, afanye yeye akeze muziki zake, akeze nguvu. Kama anataka Diamond amsaidie, aende polepole, ambie mzee inakuaje? Niko na pesa fulani hapa, si support. Diamond atakataa, understand? Haizi kataa, atamsupport. Lakini akitaka kutumia kifua ama anataka kutumia njia ya ujinga ya kutaka kumdisrespect Diamond mwenyewe ama kumvunjia heshima kwa mashabiki zake, hiyo haitawezekana. Hata Diamond hatakubali hiyo na ataendelea kumkandamiza kabisa. So Willy Paul manze, acha ufala, wewe fanya kazi, fanya muziki yako. Hakuna mtu akona haja na wewe. Hiyo ni risk. Okay, ulipatiwa heshima. Unaona, kwanza hata kuperform na Diamond ni heshima ulipatiwa tu. Si ati kuna wasanii hawako level juu hata kukuzidi wewe wenye wangeperform kwa show pamoja na Diamond. Wako wengi sana, lakini unapatiwa heshima kama Pozze. Kama msee artist amelast kwa game for more than 10 years, umekula pesa ya muziki bro. Acha ujinga, fanya muziki, achana na Diamondplatnumz manze. So wa Kenya man, mimi kitu hajanifurahisha. Mimi ni msanii yes. Lakini siwezi kubali kuona msanii mwenzangu hata kama sio wa nchi yangu anaonewa. You understand? So that is it. Willy Paul kutafuta kiki, acha ujinga, fanya muziki.